Hii Kenya ninataka sasa nione kama ni Team God ama ni Team Satan. Team Satan naona mnanijaribu sana. Seti nimenyamaza. Eh? Naanza na hawa wasanii wa gospel. Nikiwa high school mlikuwa mmematisha sana hii industry. Kina Willy Paul na Bahati, hizi mafala. Who do you think you are guys? Mwezi kuwa mnachafua chafua jina ya Team God. Nakumbuka Bahati sometime mbele ya raia. Hiyo vida kuna venye nilimit nayo hiyo clip. Akiapa mbele ya raia ati anasema God, mimi sitaki kuacha. Saa hii Bahati ni kuvaa underwear, ngodha ya wamama uchi. Public figure. You guy, what do you mean? Team devil. Mie mniwezi mimi. Wacha nikuambie. Natafuta clout, natafuta kiki na wewe na nyinyi. Lakini lazima niwapashe. Lazima niwapashe. And big up sana Sabato, sauti ya ground. Lazima niwapashe. Poze. Endelea kuimba jigi jigi hapo. Okay, si ati nina judge mtu hapa. I ain't judging no man. Because I don't wanna be judged also. But inakera sana. Lakini Oda amenituma hapa. Nyinyi farao nyinyi. Cha venye mnajifanya hamsikii venye Most High anasema. Nyinyi farao, mimi ndio Musa, round ingine. Mimi ndio Musa. Ita mamagician wote. Waite kabisa wale watu mnadhania ni wajanja hii Kenya, hii East Africa, hii Africa, hii dunia, hata wa import kutoka Europe na Asia. Kwa hizo mafala zingine huko Europe, Asia, Europe na America. They can't tell me nothing. Waite. Hapa niko na nguvu tu ya Most High. God the Almighty. Mkijaribu kuleta leta tunyoka ati uchawi uchawi ati mavudu, God amenipea nguvu manze. Na yote ni kwa utukufu wake. Na zimeza zote hizo power zenu. Ngoja muone sasa mnaanza kufade away. Hamwezi jifanya fanya hapa tu Team God, Team God, Team God, mkianza mkiendelea haikui for the glory of God, inakuwa ni for the glory of Satan. You guys can't be serious. Unajua ni watu wangapi walikuwa wanawaangalia? Kwanza Poze. Acha ujinga baba. Baha wewe na huyo madamu wako. Madamu wa mi hata nilidhani anaweza kuadvise akuoneshe Baha. Yenyewe sisi hata tukichezea Team God bado tutarock juu kama ni pesa Mungu ametubariki nao. Kumbe wapi? Kumbe ni fulu fulani ulimari. Mi nakwambia hata afadhali mtu kama Patelo. Hata msemeaje, live, love ni love. Na ule kijana hadi nimemsikia sikia. The guy ako tu na hapa. Ako na hapa. The guy ni kiongozi, unasikia hadi venye anatambua yani yeye juu tayari ako frontline. Anasema hata anahakikisha vijana na wale wenye wanamfuata pia nao mambo yao imekuwa shwari.
So nyinyi mafala nyinyi, ya mwezi niambie shit. Hata viongozi wa hii Kenya wana preach water na kudrink wine. Hata our lovely king kabla ingie kwa cheo alikuwa kwanza ana preach gospel, eh? Before 2022. Yani alikuwa amegeuka innocent. Wacha power ingie kwa mikono yake. Okay, naelewa kuna ile pressure, anasukumwa na opposition na criticism, but power iko kwako manze. Na ulikam na word ya God, ulitupreachia word ya God ukikampaign. Sahi hakuna justice. Sahi unachezea team devil. I, Mr. President, my king. I no. No, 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 no. Lakini mi niliwaambia by 2027 God puts up kings and removes kings. God anafanya mambo and you, nyinyi wa Kenya mtajionea mysterious things God anaenda anafanya. Hata sahii anafanya. Ndio maana unani watch kwa hii vida. Me can't lie. Kama tu from the highest from the government, the highest level of the leadership tu inachezea team devil. God tu ashatoa his presence in Kenyan nation. Hebu imagine, na sisi ndio elder siblings hii Africa. Sisi ndio elder brothers. Eh? You people got to be serious. Oh, nangi venye God anakwanga amepiga show na watumishi wake na watu wake, hata kutoka tu kwa Bible. Mtu kama Elijah. Elijah alisimama na many fake prophets hapo akiwa one man. Mimi niko hapa one man. Na mimi ni team God. Hii sikubahatishi na siko hapa kubrag. Na siko hapa kungoja wewe univerify. Hapana. I know who I am in this kingdom of the Almighty. Mimi ndio administration ya Most High. Hii dunia kutoka hapa Kenya, branch ya Kenya, branch ya Africa. You guys, Team Devil, unajua sasa hii Kenya ingekuwa wapi? Hata president mwenye anaingia next, mimi nakuambia hii nayo wewe isikize tu, like serious. You are our king, we love you, but you don't love our territory, our Kenya, our Africa. Otherwise kama ungekuwa na love, sisemi utry kukua kama mtu mwingine. Unaona Traore? Sasa hadi wewe ungekuwa unapiga show kama za Traore. Kenya tulikoloniziwa na the Brits and they are still coming here. Hao ni watu wamemake Congo kukuwe na war through wana feed watu wa government wanawapea do, alafu wale sasa wenye wanakuwa rebels ni watu wenye wanaoppose hiyo unambling ya we msikue puppets wa West, huku ni kwetu mpaka lini? 21st century. So unaona wale wananchi wa kawaida wanasema sisi hatuwezi finyiliwa, wana fight against government yenye imejihami na government soldiers kufight the people of the nation in the name of at their terrorists. Na hii wamefundiwa government. Hebu imagine hadi sahi government inafundiwa na wazungu, watu wa Europe. They want to see us fighting. Imagine pale Africa katikati Congo ndio tuko na the largest rainforest in the continent. Vitu kama gold na minerals mingi zinatoka Congo. You see, these people don't want you to realize who you are and what you have and the capability. So they want to kukufanya wewe kikaragosi, ukule pesa kidogo kidogo ukidhani wewe ukitajirika.
Mi nakwambia utakufa na hiyo mali wewe. Yote ni vanity. Team Devil. Team Devil. Amtuwezi. Amwezi God. All is vanity. We unasema tuna enjoy maisha huku duniani, ujui ati hiyo ingine. Ukishakufa ni hivyo, sawa. Tutaonana. I've never been to heaven, but my heaven here on earth mi naifanyanga through my good deeds. Na ninajua Jesus Christ atakamia watu wake. So mngekuwa mna support Traore kama nyinyi si Team Devil. Okay, Traore afanye vibaya kufukuza Wafaransa kwao. Ni yani ni kusafisha area ndio watu external effect, external powers zisikam kuinfluence our doing as a nation, as a people. God anastatingi kwa word yake somewhere, I can't phrase, I can't nini the exact verse and nini and book as per now. But anasemanga do not let foreigners be above you. Guys, nasemanga hii kitu tena na tena. Na mimi sitaki useme uni rate ama uni rank. Mi najijua na mi nimetosheka na vile niko na vile God anataka nikue. Don't let foreigners be above you. Tuliwalet hii 20th century. Miweka ni Gen Z unasikia yenyewe. Wacha Mr. Ruto aondokee. Ruto akiondokea Matiang'i aguse moja. Mi by the, hiyo nitakuwa third floor, hiyo time nitakuwa third floor. Na all Gen Z tutakuwa third floor na second floor. So si ndio tunachukua leadership post. Na mi sitaki Team Devil kwa hizi matime sasa. Najua devil unajihami na mbogi yako, but you can't tell me nothing. Ni vile mi husema, these Americans, ati Europeans, they can't tell me nothing. I know who I am. I know who I am. I know who I am. God anajua vile ana operating na watu wake. Huwezi niambia ati ni hao waliniletea Bible. Hata bila Biblia, yani kuna vile conscience yako inakwambianga doing the right thing is the right way to live in earth. Being just, you as a president, you as a king, from whichever nation you are from, justice, ukifanya tu justice, I swear, hata ukiretire, your life, mambo yako itakuwa sawa. Na I swear, wewe ni heaven material. Yani wewe, God hana pressure, hana nini na wewe. Ayu, Team God, it's high time to rise up. But mi sijali, mimi niko. Elijah alikuwa peke yake among thousands people against him, lakini aliomba God hivi, God akajidhihirisha. God alileta moto. Musa alikuwa kwa peke yake kwa territory ya Farao, lakini Mungu alijidhihirisha. Joseph alienda peke yake huko kwa nini? Area ya Egypt, lakini God alijidhihirisha. So mi sijali hata kama gospel, watu wa gospel wenye wanajiita gospel wataenda to the world, mimi niko huku na niko peke yangu na nimesimama kidete. Na mimi sitaacha kuwapasha, mi ndawaambia ma reality. Juu hamwezi kuwa mnafanya injustice. Eh? Hamwezi kuwa mna steal in the name of the Lord, going to church every Saturday and Sunday. Kumbe tu mnaenda pale hivi kuchukua sadaka. Okay, sikatai sadaka ni si mbaya. Na mnaenda huko kama ni politicians, mnaenda kujipigia debe. Kwani mmeshindwa kuita meetings huku nje? Ama uite ka press kako hapo hivyo? Are you guys? Mimi siogopi mimi. Me, I am not fearing no one. Hao tu ni few nimetaja, like Team Devil amniwezi. Na acha nikwambie, usiseme ati kuna kuanga na kanisa za Illuminati za nini. Me have been to some of these churches. Place kama hii Winners Chapel hapa hivi South B.
Watu walikuwa sema hii ni ya Illuminati. Mi nikasema wacha niende niingie nione kama bado God husema test, test all the spirits to know which is good. Mimi nimejiongoza na nikazama huko. Mi natry kuangalia wapi hizi mashetani. Wasee wana worship tu kawaida, wana glorify jina ya God. So devil yuko kwa ati kuna hii ni church ya devil. Okay, maybe kunazo juu zile zenye hadi design ya kuworship ni wana worship God. Maybe hata kama wanasema God wana mean their gods. But I've been to these churches. Kwenye sijaenda tu ni Jehovah Witness, nasikianga ni ya mavudu. Nimeenda hiyo Winners Chapel, juu hiyo ndio nasikianga, hey, watu wanasema no, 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 usijaribu. Hata kwa Pastor Ng'ang'a mi nimeenda. Nimekaa hapo hivyo sometime nilikuwa nimeboeka in the CBD hapo, nikasema hebu acha nijichake hapa nisikie presence kama ni ya God ama ni ya devil. I enjoyed my session, 1 hour, 2 hours, I left. So Team Devil, be warned. Nimewawarn. Mi naye si wabembelezi. Mi naye siwezi kuogopa mtu. Mi najua mimi am protected by the blood of Jesus Christ. And no man can tell me nothing. Hata kama uko na mabunda ya pesa. Mimi unaona hii unaweza linganisha pesa hii sura. Hii sauti tu nadhani yo ni pesa imenifunza hii. Hii ni Holy Spirit. Hii ni Holy Spirit. Hii ni Holy Spirit baba. Mama. Huwezi nitanganya. Kwa news Kenya tu mnaweza eka ni mauongo uongo za Team Devil. Eh? Kwani Kenya ni yenu? Mimi nakwambia wewe kama mfalme wa nchi ya Kenya, unajua naongelea Kenya juu ni area yangu. Unaona Traore show zenye anapiga. Na Kenya si ndio wale wakubwa. Bado unabembelezana na the Europeans and Americans. Si wao wako na kwao. Ushaisikia Russia inatuletea sijui mambo ya kwao, sijui what what what. Wewe. Hiyo mchezo. Hai. Wewe, Team Devil nyinyi mtaona sana. Wacha God ajidhihirishe hii Kenya. Ngoja tu mtaona. Mimi niliwaambia ni 2 years. Mtaona. From hapo kwenda mbele mtaona tu. Mtaona tu. Mtajionea. Mtajionea. Mtajionea manze. Eh? Kenya tu mnaweza onesha kwa mbulu na kwa social media. Ni unambling. Ni za ovyo tu. Sasa Afrika tunafaa kukua tumeunite. Eh? Juu ni nini na to stop? You guys, hebu angalia USA. USA ni kama Africa. Unaona Kenya? Kenya ni state, Tanzania ni state, Nigeria, Ghana ni state, South Africa, Namibia ni state, Congo, Rwanda ni states, Egypt, Algeria, Morocco states, Senegal, Chad, Niger states, Somalia, South Sudan, Uganda states. So hizi states zinagavaniwa na governor. Kenya tuko na president. Kenya sasa unaona our lovely king angekuwa ni governor of Kenyan state. So all over Africa tutengeneze palace yetu, kama ni Addis Ababa ama ni Arusha ama ni Congo mahali juu ndio centrally placed, ikuwe ndio our administration city and town kwenye kutakuwa na offices na nini za kurun the African government. Sivyo ndio America iko, you guys. Place kama Europe wako na European Union. Ni vile hao kila mtu anajiaminia, hawangeweza kuile unite watu wakuwe ni EU. Kila mtu akaenda France kando, Italy kando, England, UK kando, Netherlands, Norway hivyo, Portugal. But America ni kama Africa tu hivi moja imeungana. So mnashindangwa, no, it's no big deal. Kenya tunang'ang'ana kukopi sijui eti counties, governors. No.
Governor ana reign over Kenya at a whole. Ana reign over Tanzania. Tanzania sasa ni state. Sasa Kenya sisi wenyewe kama big brothers, kama tutakuwa tunaenda na hii njia, kama watu hawajielewi, ndugu zetu wa Tanzania watafuata nini na ni wadogo wetu? Wa Uganda watafuata nini? Je, mavijana, it's high time tuache mambo mingi na tuelimishane ukweli. Devil akae kando. Unajua hadi Israel ile time ya Bible kwenye Saul alikuwa mfalme, watu wa Israel walisema, "Hey, tunataka mfalme, hey, Mungu kwa hasira yake akawapea." Otherwise walikuwa wanaruliwa, walikuwa hivyo tu wanakaa hivyo. Judges, kulikuwa na watu wanaitwa judges ndio wanahukumu. Unaona? Sasa kulialia kukakuja kings. Saul akaingia. Saul alikuwa king mwingine wa Waganis. Kisha na maana God akawapea David. David alikuwa God fearing, though hakuna righteous person, only Jesus Christ. But David alikuwa anarudi kwa God, analilia God, hata kama ni mdhambi, God anamsikiza. Hivyo hata wewe our king, wewe mwenye ni ulikuwa kwa God na umepoteza mwelekeo kiasi, God is forgiving, God is understanding, God knows you. We rudi tu kwake, nyenyekea, humility. Na mwambie nyewe God, nipe neema yako tena. You know? You know? Yes. So you guys, kama ni Kenya, these leaders of Africa, mngekuwa mnafuata trend ya Traore. Traore is a worker. Place kama Kenya tuko favored, our money iko na value hii Africa. Kama tuko top 3 kwa yenye iko na value, South Africa ndio wametushinda na Egypt. Ama na which country other? Tuko top 5. America, all these states na ni mingi. Okay, ni kama Africa, like yeah. All these states wanatumia dola. Sisi ukienda Tanzania ni dola ya Tanzania, ukienda UG ni dola ya UG, ukikuja Kenya ni Kenyan shilling, ukienda Somalia ni dola yao, ukienda South Africa ni rands, ukienda Nigeria ni nairas. No, si unaona vile walituchanganya? Manze, tunafaa tujiachilie kwa hizi makolonial chains. Traore amejiachilia. Na ndio maana unaona, yani ukiona mtu kama huyo wenye wanani, hao watu wa America na Europe wanasikianga vibaya sana, hawataki kuona Africa tuna shine. Na ndio maana me, they can't tell me nothing. I don't hate them because God said we love one another, but I underrate them. I know they have nothing to tell us. We have manpower, we have resources. It's only that they steal from us through these puppet leaders. Team Devil nyinyi. Team Devil nyinyi. Hamna nafasi. Mimi nakwambia hamna nafasi. So Africa lazima tuta unite. Me, I want to speak to Nigerians. I want to travel to Egypt. I want to enjoy my vacation in Cape Town, South Africa. I want to go to Morocco, huh? And do whatever I wish in a peaceful manner, without the visa thing, without being hindered by ati, oh, where are you from? No, you know, ni. Yes. Team Devil, you have no space. Team Devil, you have no space. I dare you, Team Devil, if you can do anything great than what God can do, I'm here to see. And I know God is great and is the greatest. So, I urge you to keep watching and see God's doing.